Karibu ndugu mtazamaji wa P-HAKI TV. Leo tena basi nipo live kutoka parokia teule ya Makurunge. Leo kuna tamasha kubwa sana la watoto kama unavyoona wamependeza kabisa. Basi wapo hapa kwa ajili ya kufanya michezo mbalimbali. Sasa wao watatuambia majina yao. Mimi naitwa Matias Tadei Kunambi, mtangazaji wako siku hii ya leo, lakini watoto watatuambia majina yao, lakini pia watatuambia wanatokea kigango gani. Karibu sana. Unaitwa nani?
Rosemary Fredson.
Unatokea wapi?
Kigango cha Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe.
Aha. Unaitwa nani?
Janet Liberatus Tarimo.
Kutokea wapi?
Kigango cha Mtakatifu Maximilian.
Asante. Wewe pia?
Naitwa Elizabeth Protas Mroso kutokea kigango cha Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe.
Asante. Wewe pia?
Naitwa Janet Liberati Arobogasti, natokea kigango cha Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe.
Asante. Kwa kumalizia?
Naitwa Angel Natus Swai kutokea kigango cha Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe.
Asante mtazamaji, basi wote wanatokea kigango cha Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe ambacho basi ni kimojawapo katika parokia kubwa kabisa ya Watakatifu wote Kiluvya, na hii ni parokia teule ambayo imetoka kutoka parokia ya Watakatifu wote Kiluvya. Leo hii watoto wanawaga wenzao, lakini pia wana tamasha kubwa hapa ambalo linajumuisha vipaji mbalimbali, michezo, nyimbo na nini. Basi kwa kuanzia, Janet, tamasha hili umelipokeaje? Ni umeenjoy?
Nimeenjoy ndio.
Kwa nini umeenjoy?
Kwa sababu tulikuwa na Father ameadhimisha misa vizuri, katika ibada tumeimba vizuri, tumeshiriki kwa pamoja. Pia tuna uchungu ingawa ndio hivyo wenzetu tushawaaga hivyo na kila mtu anaendelea na sehemu yake.
Kwa hiyo mmekuja kuambia wenzao sasa bakini hapa hapa kwenda mjini?
Hapana, yani tutakuwa tuna interact hivyo hivyo, yani tutakuwa kama wao wakiwa wanakuja kigangoni kwetu au Maximilian au parokiani, wote wanakaribishwa.
Asante. Labda ni tamasha hili ni mara ya kwanza kufanyika, japo kwa mnawaga wenzenu, lakini kuna tamasha kubwa hapa. Je, ni mara ya kwanza au mlishafanya tamasha kubwa kama hili la vipaji? Karibu.
Hatujawahi kufanya tamasha kubwa kama hili.
Hii ni mara ngapi?
Mara ya kwanza.
Asante. Je, mna michezo yote? Nikia kwako. Ninyi kutoka kigango cha Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, mmeandaa kitu gani labda cha kuja kuperform hapa kwa wenzenu?
Nyimbo na nyimbo binafsi.
Nyimbo na nyimbo binafsi, maana kuna mambo mengi matamu mazuri kabisa. Leo tumeona pale ndani wakati wa misa takatifu mmechangamka, mnaimba kwa kucheza, eh? Mnachangamka. Je, katika sasa shughuli yenyewe ya ndani pale, kwamba katika ile shamshamu mtachangamka kama vile au ilikuwa tu ni moto wa kifuu pale kwenye misa?
Hapana, tunachangamka.
Asante. Nikija kwako uliyekuwa nyuma yangu hapa, kipi umejifunza katika tamasha ya leo? Yaani kipi ambacho umesema kwa kweli hapana, nimejifunza kitu kizuri sana sana leo. Kipi ambacho kimekutouch sana? Karibu sauti.
Leo kilichonifurahisha ni tumefundishwa, tumepewa semina kidogo ya watoto kuwa tunaheshimu wazazi, tuwe tunasema ukweli, tuwe na ukarimu kwa watoto wenzetu.
Mpendwa mtazamaji, huyu ameguswa na mahubiri ya baba ambayo yalikuwa akitaka wawe wanaheshima. Labda ungependa matamasha kama haya labda yawe mara ngapi kwa mwaka, au ungependa kutoa ushauri gani kwa walezi wa Utoto Mtakatifu ambao wanawatazama kwa sasa pale?
Ningependa kuwapa ushauri wa kwamba wawe wanatengeneza matamasha kama haya ili kuwaunganisha watoto pamoja, wasiwe na utengano, yani waunganike pamoja. Pia yani kwa mwaka yawe matamasha hata mara tatu.
Wapendwa walezi, basi watoto nawaambia kwamba matamasha kama haya yawe mengi ili kwamba yawajenge watoto, lakini pia yawaweke pamoja na kuwakuza katika vipaji. Utoto Mtakatifu,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Safi kwa Yesu, safi kwa Yesu, safi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki, amani na upendo.
Kutoka parokia teule ya Makurunge pamoja Matias Tadei Kunambi na watoto kutoka kigango cha Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, tuseme wote bye.
Bye.